Bodi za usimamizi za vyama tisa vya ushirika katika kaunti ya Kisii zimepokea mafunzo kuhusu uongozi na usimamizi wa vyama hivyo kuzuia ajira ya watoto. Mafunzo hayo yalitolewa na Shirikisho la Leba Duniani kupitia mradi wa ASEL Africa. Afisa wa mradi wa ASEL Duncan Chando alisema kuwa mafunzo hayo yalijumuisha zana zinazotambuliwa kimataifa za Shirikisho la Leba ILO ili kuimarisha usimamizi wa vyama vya ushirika na kuboresha udhabiti wa kiuchumi wa wazalishaji wadogo. Na zana hizo za ILO zitasaidia kutekelezwa kwa mikakati ya kuzuia ajira ya watoto katika sekta za vyama vya ushirika, mipango ya uhamasishaji kwa wanachama na shughuli za kila siku za uongozi.
For the past 5 days, we've been training board of management of various cooperative society. Those are 9 cooperative society. And the main objective of this training is basically to help them to strengthen their capacity, but at the same time also we are looking at issues around child labor and how the cooperative society play a very important role when it comes to addressing issues around child labor.
We've been seeing all the children, in fact, during school days and off school days, they are usually involved in maybe picking coffee, taking coffee to the society, among other stuff. So this is why we want to tell the people that we should eliminate child labor and ensure that our children go to school.